Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia kwa nini wanaume wengi wanapenda sana kujichua, yaani kufanya punyeto hata kuliko kula chakula. Unaweza ujiulize kwa nini haswa? Yaani ukipiga, nilifanya utafiti, asilimia karibu 90 ya vijana wote ambao wako mashuleni, wako wapi, ni asilimia karibu 90 wote wanafanya punyeto. Na nikaja nikafanya uchunguzi kwamba asilimia 50 ya wanaume ambao wapo kwenye mahusiano wote wanafanya punyeto. Na unaweza ujiulize why? What is this? Kwa nini kinatokea? Kumbuka mwanaume huwa anaongozwa na hisia sana kuliko hata akili kwenye kufanya maamuzi, hususan kwenye tendo la ndoa. Kwa sababu ya kutawaliwa na hisia sana, basi wanajikuta hawatumii akili, wanakuja kufikiria na kutumia akili baadaye tendo lile limeshatokea la kujichua. Sasa leo tuna mambo kuu 10 ambayo huwa ni vyanzo vikuu vya wanaume wengi kupenda kufanya punyeto, alafu na nini ufanye. Ina maana mambo matano ambayo yatakusaidia uachane na tabia hiyo mara moja, ambayo itagharimu maisha yako, itakushusha thamani, nyota yako itaibiwa na maisha yako yatakosa mwelekeo kabisa. Kitu cha kwanza ambacho huwa ni chanzo hasa cha wanaume kupiga punyeto ni vishawishi vya wanawake. Wanawake siku hizi, yani baada ya sayansi na teknolojia sasa imekuwa ni hatari sana. Wanawake wanajivalia, wanavaa nguo mbaya, wanajiweka vibaya, wanatembea vibaya. Yaani unashangaa ni nguo ya kulalia ndani ya nyumba, lakini anatembea nao njiani. Unashangaa amevaa suruali imebana kabisa, kila kiungo chote kinaonekana. Unashangaa amevaa kiblausi kinachoonyesha kabisa kila kiungo. Sasa hichi na wanawake na wanaume wanavyokuwaga na tamaa sana, yani akikaangalia tu unajua ameshaamsha hisia na anahitaji kufanya. Kwa hiyo kinachotoka pale ni kwenda sehemu anajichimbia, anajimaliza, basi ili aweze kushinda kile kishawishi. Kitu ambacho unapofanya hivyo, ina maana ile misuli ya inaharibiwa na hutoweza kuweza kuzalisha hata mtoto au kuweza kuhimili kufanya tendo na kumridhisha mwenzi wako. Lakini jambo la pili ambalo huwa linasababisha na ni chanzo kikubwa cha wanaume wengi kuwa ni wahanga wa punyeto, unashangaa sana sana wanaangalia picha za uchi mitandaoni. Unapokuwa ni mhanga wa kupenda kuangalia picha, kusoma makala yenye picha fulani fulani za mivuto mivuto na maumbile ya kike kike, basi hiyo itakuwa ni chanzo cha kutengeneza hali ya uhitaji wa kufanya punyeto. Lakini ukiachana hiyo, kuna wengine hata kupitia tu kusoma kitabu fulani chenye hadithi hadithi za mapenzi, na hawa wanajitokeza kwamba wanajikuta sasa wanajiumiza kwa kulazimisha kujichua. Lakini jambo la tatu ambalo limekuwa ni chanzo cha wanaume wengi kujichua ni tamaa za kimwili. Yaani unashangaa mwili unawashwa kila mahali, kila wakati na kila muda, wanahitaji, wanahitaji, wanahitaji. Sasa hichi kitakupeleka pabaya, kwa sababu utakuwa unajichua, unahisi kwamba unajituliza, kumbe ndo unajikokea moto wa milele. Lakini jambo la nne ni kukosa tendo kwa muda mrefu. Ukiangalia hususan vijana ambao hawajaingia kwenye mahusiano, wengi wengi hawana wachumba. Kwa hiyo sasa wanaona dawa ni kuwa wanafanya hivyo ili kuridhisha nafsi zao, na hichi ndo chanzo cha wengi kufanya hivyo. Lakini cha tano ni kukosa maadili. Unapokosa maadili na ukakosa hofu ya Mungu, utafanya hivyo kwa sababu hauna hofu na kuogopa kwamba hichi kitu ninachokifanya kitaleta madhara. Nakumbuka kuna kitabu fulani ukisoma, nahisi sio Mwanzo kwenye Biblia, kuna yule nani aliyefanya sio akamwaga chini, Mungu akamuua. Kwa hiyo kumbe kujichua unapotumwaga chini, ina maana hapo unatengeneza dhambi ya mauaji ya watoto, dhambi ya mauaji ya mbegu ambayo ingekuja kuzalisha. Basi hapo unashangaa utakuja uhukumiwe, na ni hatari sana, ni dhambi kubwa sana. Lakini jambo la sita ambalo ni hatari na ni chanzo pekee ni chanzo kikubwa cha wale watu wanaojichua, unashangaa ni Puuzia madhara yake. Unajua madhara, na madhara yako kila mahali, hususan huwa yanatangazwa hata kwenye vyombo vya habari na kila mahali. Madhara ya punyeto, madhara ya kujichua, mara kulegea kwa misuli, mara kufanyaje, kukosa ufahamu, kupoteza memory, kupoteza kumbukumbu, lakini unakuwa unayapuuza kwa sababu hisia sasa zimesha kuteka na hauna namna, au umeshazoea hicho kitu, umeshakuwa addicted. Ufanye nini? Basi unafanya, lakini jua madhara lazima yakupate tu. Lakini jambo la saba ambalo huwa linasababisha ni unashangaa ni kujengaji wa picha za kutamanisha akilini. Huko hapa labda uliwahi kumuona mwanamke fulani au unasikia hisia fulani, basi unaanza kuvuta picha ya mwanamke fulani, unaanza kuvuta picha ya kitu fulani cha kuvutia, basi unahisi unashirikiana nacho, kumbe unafanya jambo la ajabu ambalo litaharibu maisha yako. Lakini kitu cha nane ni uhitaji wa furaha binafsi. Wanaume wanapenda wajifurahishe, wanahisi wakipiga punyeto basi wanafurahia na maisha yao yanakuwa safi, mwili unakuwa safi, wanakuwa wanahisi wameondoa uchafu mwilini. Kumbe ni hatari kwa sababu ina madhara makubwa sana. Lakini jambo la tisa ni ukosefu wa msimamo na maamuzi sahihi. Unajua punyeto ni kama ugonjwa unapozoea, yani inaweza itengeneze addiction kama vile mtu anayekunywa pombe, anayevuta sigara. Kwa hiyo ukishakuwa hivyo, ina maana akili zako zote unazicondition kwamba kwa kufanya hivyo ndo basi utaenjoy, kwa kufanya hivyo ndo utafurahi. Sasa usipokuwa na misimamo ya kuweza kusimamia maadili fulani, kusimamia maamuzi fulani kwenye maisha yako, basi utaathirika na hilo tendo. Lakini jambo la 10 ni kutokuwa na kitu cha kufanya. Ukiwa hauko busy, haufanyi mazoezi, haujishughulishi kwa jambo la kuendeleza maisha yako, ni rahisi sana kutawaliwa na hisia za kimapenzi. Kumbuka ni asilimia karibu 90 ya ubongo wa mwanadamu. Ni rahisi sana, hususan wanaume, ni rahisi sana kutawaliwa na hisia za mapenzi pale wanapokuwa idle. Yaani unapokuwa haufanyi kitu, ni asilimia 90 ya akili yako basi inaanza kuwaza uharibifu, inaanza kuwaza mapenzi, inaanza kuwaza zinaa. Kwa hiyo sasa usipokuwa na jambo la kufanya, matokeo yake huna mpenzi, nini utafanya? Utashangaa unaenda kujichua. Na hata kama una mpenzi, inawezekana hayupo hapo au hajisikii, hayupo kwenye mood, basi unakimbia bafuni au unakimbilia wapi, unajificha, unajichua, kitu ambacho ni hatari sana. Lakini 11 ambayo ni bonus ni kwamba chanzo kikubwa ni kuingiliwa na nguvu zisizoonekana, nguvu za giza. Yani unakuta una uwezo wa kutekwa, kwamba unakuta ni jini au unakuta ni jambo la giza la siri linakuja linakulazimisha, linakuvaa, linakulazimisha ufanye nalo mapenzi. Unapokuwa unafanya unahisi unafurahi, kumbe zile gameti zako zinaenda kuchukuliwa na zinafanyiwa vitu vya ajabu. Ndio maana wanaume wengi wanashindwa kuendelea, wanashindwa kufanikiwa, wanashindwa kufika mbali, wanashindwa kutimiza yale malengo yao kwenye maisha. Kumbe unashangaa, unahisi unamwaga chini, lakini kumbe kuna kitu kinazichukua zile mbegu, kinaenda kukufanyia jambo la ajabu kwenye maisha yako. Linapeleka nyota yako, linaenda kutengenezea namna ya kukuziba riziki zako. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, unahisi ni jambo la kawaida, ni jambo la kujifurahisha, kumbe kuna kitu kimekuvaa ili kivune zile gameti kiende kutengeneza. Kumbuka zile gameti ndo nyota yako, ambapo kumbe kile ndo kiini, ndo asili, ndo nguvu yako ya wewe umiliki na wanaume. Kwa hiyo zikishachukuliwa, jua ni hatari itatokea kwenye maisha yako. Unashangaa unafanya biashara haifanikiwi. Unashangaa kila chochote unachokianzisha kinafeli kwa sababu umeshafungwa. Unashangaa kila lolote unalolianzisha kwenye maisha, mahusiano unayoanzisha yanafeli. Wewe kila siku ni punyeto, humpati mpenzi na unafanya mahusiano, yani unafanya mapenzi hata kwenye ndoto tu na vitu vya ajabu ambavyo havieleweki, na lakini huwezi ukamiliki mwanamke na huwezi ukazaa watoto. Sasa ukishaona mambo haya, jua indicator ya hali ya hatari inatokea kwenye maisha yako. Ni nini ufanye ili usiweze kuwa ni mhanga, ukaja ukapoteza nyota yako, ukapoteza maisha yako, ukapoteza thamani yako kama mwanaume? Fanya vitu hivi. Kwanza, kuwa busy, kuwa na focus ya kitu fulani cha kufanya kwenye maisha yako. Cha pili, ona na Kufanya punyeto ni dhambi kubwa na unamkufuru Mungu wako. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kukwepa hiyo tabia. Usipoweza kufanya hivyo ni hatari. Na somo litakalokuja tutazungumza namna ya kuweza kuachana na ile tabia ambayo inakuwa ni ngumu, lakini utafanya namna ya kuweza kui. Kwa hiyo tutakupa vile vigezo au tutakupa zile steps, tutakupa ile mikakati ya kuweza kuachana na hiyo tabia ya punyeto hatua kwa hatua, kwa sababu tabia ambayo imeshakuwa sugu huwa ni ngumu sana kuachwa ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ili uweze kuiacha ile tabia ambayo imeshakuwa sugu, basi kuna hatua lazima uzifate ambazo zinachukua muda fulani, na kwa kufanya kidogo kidogo na kupunguza ile kasi, na mwishowe unao uwezo wa kuja kuacha tena kabisa completely. Lakini jambo la tatu, namna ya kuacha ni kufanya mazoezi. Jishughulishe, fanya mazoezi, ufanye mwili wako utumike ili upunguze zile tamaa na hisia zisizo za lazima. Usipokuwa ni mtu wa mazoezi, basi wewe punyeto zitakuua na utazipenda kama unavyopenda chakula, utazitumia kama unavyotumia chakula. Hii ni hatari kwa sababu itakupotezea kumbukumbu, maisha na uwezo wa kupata mtoto ukishaoa mwanamke. Lakini jambo la nne ambalo ni litakusaidia na litakusaidia ili uweze kuepukana na hiyo tabia ni usiruhusu hisia kutawala akili. Unajua, unaporuhusu akili itawale akili, hisia itawale akili, ina maana mwisho wa mwisho maamuzi yako yatakuwa sio ya busara. Unajua, watu wanaoongoza kufanya maamuzi ya busara kwenye maisha ni wale watu ambao hisia huwa zitawali. Wanazingatia ile akili na uhalisia wa jambo ili watoe majibu kulingana na reasoning. Wanatoa majibu kulingana na mawazo au tafakuri ya kina juu ya hilo jambo. Kwa hiyo ukiruhusu hisia itawale, utafanya kitu cha ovyo, dunia itabaki inashangaa, iko midomo wazi na umeshaaibika, na unakuja kukumbuka akili kurudi, kumbe ndo aibu hiyo imeshakupata kwenye maisha yako. Lakini jambo la tano na la mwisho la kuzingatia ni kutoruhusu kujenga picha za wanawake akilini, kujenga picha za kushiriki tendo la ndoa akilini, kujenga picha ya makumbukumbu ya vitu vinavyokushawishi kushiriki tendo la ndoa. Ukiweza kukubali kwamba akili yako iwe huru kuwaza mambo mazuri na ya maana kwenye maisha, kusoma vitabu vya msingi, kusikiliza video za msingi, muda mwingine kutafakari neno la Muumba wako, hii itakusaidia kuweza kuepukana na huyo shetani ambaye atateka fikra zako, mawazo yako na kuwaza kupiga punyeto kila mahali. Asante sana. Naamini kuna vitu, kuna vitabia hivi ambavyo ni vibaya ambavyo vimekuwa vikishusha thamani yetu kama wanaume, vikishusha thamani yetu kama wanawake, na pia ukiachana na hivyo basi vimekuwa ni chanzo cha kuharibu nyota zetu, chanzo cha kushusha mafanikio yetu, chanzo cha kutufanya tuwe ni wanaume suruale, kuwa ni wanawake tu bila kuwa na maono, bila kuwa na malengo, bila kuwa na mafanikio. Basi tuzingatie haya, tuyafanyie kazi ili tupate matokeo ambayo sasa yatafanya nyota zetu zing'ae, maisha yetu yawe ya furaha na tufanikiwe kwa njia rahisi sana. Asante sana. Naitwa Johannes John, na kama hujasubscribe na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itatufanya dhamira yetu ya kutengeneza mahusiano mazuri yenye mafanikio, utajiri na kibali na nyota inayong'aa yaweze kutimia kwa njia rahisi sana. Asante sana.